Basi ilikuwa ni 2015 hapo 2015 ndio nikatoka Nairobi na nikawa nimeenda Dar es Salaam. Pale basi nikakutana na kampuni yenyewe walikuwa wameanzisha inaitwa iDev Tanzania, na tukaanza nao, tulikuwa team yenyewe studio, tukaanza. So kazi yangu initially ilikuwa tu ni kama concept artist, yani mtu anayechora tu na kutengeneza background. Kulikuwa mshikaji mwingine anaitwa Ocheli kutoka Nigeria na mwingine alikuwa anatoka Zambia, ila hao wawili shida za uhamiaji zikawazuia wasiweze kuja. Basi mimi mwenyewe ndo nikaongezwa cheo hapo, nikabidi yani si kabisa cheo ila nikaongezwa majukumu yao wengine wasifanya. Basi nikaanza concept arting, nikaanza kudesign characters kama kina Jembe, Kipele na kuongezea concept za Busara, tukamtengeneza Masoko, kila mmoja kwa model mimi mwenyewe. Baadaye funding zikaongezwa kwenye hiyo project, basi wakaajiriwa wa animators wengine wawili ambayo ilikuwa ni George Lupepo na Sultan Tamba, yule mshikaji alitengeneza Girlfriend.
Haya, nataka ingize mkono itoe mwenyewe. Wewe unaogopa hiyo?
Kama unaogopa.
Ulianza kusense lakini eh.
I see.
Hebu tuone.
Bahati nzuri muda ule ule kidogo tu challenge.
Eh. Uko kidogo.
Gani cha Unajua hii mtoto mdogo anaweza kazimia.
Mtoto mdogo, mtu mzima.
Eh.
Mtu mzima peduliki.
Unajua tunataka tufanyeje sasa? Tunataka ukilala. Tunataka ukilala tukuwekee.
Ona hapo unaweza changanyikiwa.
Yaani tukuwekee hata kwenye mkono hapa ni, si unajua ulaini wake huo.
Lakini hapo unaweza changanyikiwa.
I see.
Ah, nimecheka lakini.
Wewe umepata wapi?
Umeshikaje ukafika?
Basi tukaanza kuanimate, tulifanikiwa kutengeneza season 1 yote na tulifanya episode kama sikosei 35 ambazo zote zipo YouTube.
Anaongeaje?
Komba si anaongea sauti yake kavu ile.
Lakini yeye anaingiza sauti. Ukiweza kufanya sauti nzuri zaidi ya Masoko sawa, tunabadilisha.
Ah, sauti ya Komba haivutii kama ya Masoko. Masoko anavutia. Yenyewe. Ya Masoko kali. Ya Komba si kama imekauka, haina ladha yani. Yaani ya Komba labda umgeze mwenyewe na kitambi kile nini.
Ama presenter ya Uncle Ben.
Beni.
Uncle Ben.
Ah, tutakwenda kingine. Ah, huyo hata tusimguse huyo.
Ah, lakini mimi mbona sioni kama katuni ni ipo yani.
Amna, sio issue.
Ah, ile maisha yake sikia yake jiangalia.
Kwa sababu Anko
Ipige basi, piga moja.
Eh?
Beni kuna kipindi fulani kwenye magazeti alikuwa anamtoa kipindi kile rais. Walikuwa wanamtoa anavua samaki kavaa kinguo kifupi yani kipande ndo wanamchoraga.
Kipande.
Mbona alikuwa hamna hatua yoyote anachukuliwa jamani? Alikuwa anamtoa vibaya kishenzi.
Sasa kabla ya hapo ningependa kuongezea kidogo. Tulikuwa na kipindi, kuna wakati tupo tumemaliza season 1, so sababu gap kati ya season 1 na 2, ambaye alikuwa yeye ndiye CEO wa iDev Tanzania akawa ametoa challenge, akasema yani kwa challenge tunahitaji kufanya kitu kipya, yani akawa ameitoa hiyo challenge, so kila mtu aje na idea zake. Sasa ikawa ni project tatu, kulikuwa moja Mpepo anaifanya, nimesahau ilikuwa inaitwaje, but it was something family friendly hivi, sikumbuki ilikuwa inaitwaje kwa kweli. Kisha Tamba alikuwa na kipindi chake kilikuwa kinaitwa Wagaga Gigi Koko ambacho ilikuwa ni short film. Kisha mimi nilikuwa na TV show ambayo ilikuwa ni wazo langu na MC Ray. Ilikuwa tunaita, tulianza kwanza na Cheka na Ray, kisha ndio ikaja ikageuka Vijitabia na Ray. Basi kipindi hicho MC Ray mwenyewe ndo alifanya sauti za waigizaji wote.
3,000, don't worry, don't worry. Pole baby. Thank you, Sepetu. Wema Sepetu. Thank you.
You very much. I love you. I love you too. Sasa baby, nakushauri twende hotel tukatumie hiyo hela. Okay. No problem. Nikakufanyie massage. Okay, let's go.
Oh, I don't know. My phone nilikuwa nimeiput there. Yes, afu sioni baby. Oh, simu yangu iko wapi baby?
Na mimi nika animate hiyo episode 1 yote, pilot, Vijitabia pilot nilianimate mimi mwenyewe na usaidizi kidogo kutoka kwa concept artists mpya aliyeletwa Zumba Malili pamoja na George Mpepo alinisaidia kumodel. Basi tukaitengeneza na ikahit. Nakumbuka ilikuwa imesambaa sana, hadi Millard Ayo akaipost, na nikaona hadi Kongo pia wameitafsiri kabisa ndani lugha ya Lingala. Basi ikawa imehit Afrika nzima basi, lakini unfortunately ndo mkataba ulipoisha hatukuweza kuendelea. Mkataba ulipoisha, management ikaona ni heri wa switch to 2D animation. Sasa unfortunately mimi sikuwa na kipaji cha kufanya 2D animation. Sasa mkataba wangu hapo na baadhi ya watu kwa umeisha. So tulipomaliza hapo ndo tukatoka, ambao mkataba ukuwa renewed, Robert Rutenge, MC Ray na mimi. So tulipotoka tukaanza kufikiria tunaweza tukafanya nini, sababu sisi wenyewe tuna talent. Tukafikiria hatutaki tena kutafuta sehemu ya kujiajiriwa, kwa nini tusifanye sisi wenyewe? So nikaja na hili wazo, ilikuwa ni kipindi inaitwa The MC Ray Show. Sababu MC Ray tulikuwa naye, tuna Robert Rutenge, tuko poa, so tukajigawa majukumu. Mimi nilikuwa na direct na animate, MC Ray mwenyewe akawa ndio voice actor na alikuwa in charge of marketing na production kwa Robert Rutenge.